Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, ili tuweze kupeana taarifa mbalimbali za kiburudani na michezo kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yako, tafadhali usisahau kugusa neno subscribe iliyopo chini ya video, kisha ukabonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha na kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za burudani na michezo. Naam, je, wajua kuhusu kombe la shirikisho klabu bingwa ni nani ambaye anakwenda kukutana na mwenzie? Tukianzia na kombe la shirikisho hususani hapa Tanzania, Simba anatuwakilisha kimataifa. Je, wajua Simba anakwenda kukutana na nani kati ya timu ambazo zinakwenda kumpa changamoto Simba Sports Club ni ipi na ipi? Ili kuweza kujua zaidi, tafadhali usiondoke. Tunakuwa na wachambuzi wangu hapa mahiri kabisa na kuweza kukujuza ni klabu ipi ambayo inakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, katika kuhakikisha wanalisongesha gurudumu la kombe la shirikisho barani Afrika na kuendelea hatua ambazo zinastahili kuendelea. Tukitazama Simba Sports Club, klabu bingwa amekuwa akiishia robo fainali na sasa tunakwenda kuangalia Simba katika kombe la shirikisho, na ikiwa ni Simba mpya kabisa ambao wamefanya usajili wa kutosha kuhakikisha wanapambana vyema kabisa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na hata michuano ya kimataifa. Na Simba Sports Club tunakwenda kutazama wamejiandaa vipi na mpinzani wao ambao anakwenda kukutana naye, na vipi kocha Fadlu amejiandaa vipi na huo upinzani ambao Simba Sports Club wanakwenda kukutana nao. Na ukitazama Simba Sports Club wanaweza kuanzia ugenini asilimia kubwa, Simba Sports Club kuanzia ugenini na mechi wakaimalizia nyumbani, na ni wana Simba wengi sana wanafurahi Simba kuanza ugenini alafu show ikaja kuishia kwa Mkapa. Usiondoke, tuweze kukujuza klabu ipi ambayo inakutana na Simba Sports Club, lakini wengi walidhani ASEC Mimosas ambao wanaweza kukumbana na Simba Sports Club, lakini kaa nasi ili uweze kupata taarifa na kujua ni nani.